Zipporah Makoha alihusika katika ajali mbaya ya barabara iliyofanyika eneo la Salgaa mwaka 2014. Ni ajali iliyosababisha kifo cha mumewe, mwanawe na mpwawe. Mtazamaji, nimefika nyumbani kwake Zipporah Makoha hapa mjini Gilgil. Ni mwathiriwa wa ajali iliyofanyika yapata miaka 3.5 iliyopita, na kwa sasa tunaelekea katika nyumba yake aweze kutujuza zaidi vile matukio yalivyokuwa.
So nikachukua gari kutoka hapo highway tukielekea Salgaa, nilikuwa speed ya 40. Lakini kile kitu naweza kumbuka, mbele yangu kulikuwa na basi ya shule ambayo sikumbuki jina ya gari, lakini nakumbuka ni basi ya shule. Tukakuwa tu tunakuja polepole tukielekea mahali pa Nakuru. Sasa hapo katikati na nyuma yangu kulikuwa na mtoto wa sister yangu na kulikuwa na bibi ya brother ya bwanangu na kulikuwa na mtoto yangu. Sasa mtoto akashuka huko nyuma akakuja mbele, akakaa na babake. Wakakaa hapo mbele. Sasa wakati niliendelea kuendesha gari sikujua nini ili happen. Wakati tulifika hapo Salgaa, sijuangi nini ilifanyika. Nilijikuta kaa fahamu zangu zimepotea. Fahamu zangu kurudi, mimi niliona accident ilishafanyika. Nikakuta watu wamenisurround. Siwezi sema ni nini ilifanyika kwa sababu siwezi jua nini iliendelea. Nikakuta mtoto wangu huyo mdogo alikuwa amekaa nyuma, akakuwa hapo mbele ameanguka kwa dashboard, amekufa hapo na hapo. Baba yake ndiye alikuwa anaendelea ni kama anataka kukata roho.
Kilomita kadhaa kutoka Gilgil tunafika nyumbani kwa Brian Waihenya ambaye pia ni mwathiriwa wa ajali ya barabara. Na kama Zipporah, Brian alinusurika kifo katika ajali iliyosababisha vifo vya abiria watatu. Hata hivyo alivunjika uti wa mgongo na hadi wa leo anatumia kiti cha magurudumu.
Nimekuwa hapa kwa wheelchair miaka 4 sasa, na nilipata accident yangu 2014. Nilikuwa natoka town na rafiki yangu. Tulikuwa tunakuja kutoka town, tulikuwa tunakuja nyumbani, tukapata accident hapo njia, hapo highway ya Nakuru Eldoret. Tuligongana na trailer head on collision. Hapo ndio marafiki wangu watatu wakakuwa wamekufa.
Sara Tuigong, mkazi wa Sachangwan, takriban kilomita 3 kutoka Salgaa, ni mama mjane. Alijaliwa watoto wawili wa kiume lakini wote waliangamia kufuatia ajali iliyotokea eneo hilo.
Watoto wangu waliondoka asubuhi, hii lami ilikuwa ikitengenezwa. Walikuwa wamepata kibarua ya kutengeneza barabara. Sasa waliondoka asubuhi wakaenda hiyo kazi. Kufikia jioni tukaambiwa ajali imetokea pale. Tukakimbia pale. Kufika pale tukaambiwa kijana wangu alikuwa pale mdogo. Lakini mkubwa wengi hawakujua, lakini nyuma ikasemekana hata mkubwa alikuwa pale. Ndio tukakuja kujua kwamba kweli hawakufika nyumbani. Tena mdogo wangu akapatikana na kitambulisho ilipatikana mochari kama imekunjika kwa nguo yake long. Hiyo ndio tulikuja kudhibitisha huyo mdogo aliungulia pale. Lakini mkubwa hatukumtambua hata. Tulijua tu mdogo, lakini hatukumuona na hatukumtambua. Walizikwa pale tu. Bernard Koske na Peter Koske wote waliishia pale.
Athari za ajali ya barabarani ni dhahiri kama wanavyoelezea Zipporah, Brian, mamake Brian na Bi Esther Tuigong.
Nilikuwa najaribu niongee, nikasikia siwezi ongea, nikasikia ni kama nataka niwashike, nikasikia ni kama mkono hakuna, mikono yote hakuna, mdomo haiwezi ongea. Kumbe nilikuwa nimevunjika vunjika. Nilivunjika vunjika mara 8, nikakuwa na fractures 8. Sasa mwenye alikufa hapo alikuwa ni mume wangu, mtoto wangu na mtoto wa sister yangu. Nikiwa pale kitandani, kuna nasi mmoja. Nikamuita nikamwambia, kuliko niyapitie haya, huwa nasikia kuna mtu Anaweza uliwa tu na akufe hapa. So nifanyie tu favor moja, hata kama utanidunga shindano nikufe kuliko nipitie huu uchungu wote.
Sikuweza kumove kutoka saa hizo hadi saa hii. Kwa hivyo movement iliisha tu immediately. Yeah.
Sasa baada ya operation na tumerudi, sasa ni kama mwezi mmoja baada ya operation ndio tumekuja sasa huku nyumbani. Hakuwa ana, ni kama tu kimawe tu imelala hivi. Sio mikono, hakuwa na mikono, miguu ilikuwa ina. Sasa mnamweka, wakati huo tulikuwa tunamwekea pillow katikati ya miguu ndio ishikilie miguu isishikane. Mikono unaweka pillow hapa ndio ashike pillow hivi, tulikuwa tumeonyeshwa hivyo juu mikono yake hakuwa na nguvu ya kushika mikono alete wapi. Na tulikuwa sasa ndio tukaambiwa tuwe tunamkalisha chini, mnatafuta watu. Alikuwa anainuliwa na watu kama 5 ama 6.
Hata hivyo, wanne hawa wangali na ujasiri na tumaini maishani. Hapo kesho kwenye sehemu ya pili ya Kisange cha Salgaa tutaangazia jinsi waathiriwa hawa walivyostahimili athari za janga la ajali. Nikiripotia makala maalum ya Kisange cha Salgaa, Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.